Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya imeitupilia mbali kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi iliyofunguliwa na aliyekuwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwenye uchaguzi mkuu uliopita Abraham Mwanyamaki dhidi ya mbunge wa Kyela na waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe. Mahakama imefikia hatua hiyo baada ya Mwanyamaki kushindwa kulipa ada ya gharama za uendeshaji wa kesi hiyo shilingi milioni 3 katika muda wa siku 14 uliowekwa kisheria. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda ana taarifa zaidi.
Baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu, jumla ya kesi 6 zimefunguliwa kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kupinga matokeo ya uchaguzi huo, 5 zikiwa ni za waliokuwa wagombea wa CHADEMA dhidi ya walioshinda kutoka CCM na moja ni ya mgombea wa CCM dhidi ya aliyeshinda kwa CHADEMA. Hata hivyo, jaji wa mahakama hiyo Atuganile Ngwala ameitupilia mbali kesi iliyofunguliwa na aliyekuwa mgombea wa CHADEMA katika jimbo la Kyela Abraham Mwanyamaki dhidi ya mbunge wa jimbo hilo na waziri wa katiba na sheria Dr. Harrison Mwakyembe baada ya Mwanyamaki kushindwa kulipa ada ya gharama za uendeshaji wa kesi ambazo ni shilingi milioni 3 katika muda uliowekwa wa siku 14 kuanzia Disemba 10 hadi 23 mwaka huu. Mbali na kuifuta kesi hiyo, Jaji Ngwala pia amemwagiza Mwanyamaki kulipa gharama zilizojitokeza kwa upande wa mlalamikiwa Dr. Mwakyembe na jopo la wanasheria wake kutokana na matumizi walioyafanya katika kufuatilia shauri hilo hadi linapotupiliwa mbali na mahakama hiyo. Licha ya kulifuta shauri hilo, mahakama hiyo imeridhika kuwa kesi nyingine 5 zimekidhi vigezo vya kisheria, hivyo zitatajwa mahakamani hapo Januari 7 mwakani ili kuendelea na taratibu za kisheria za uendeshaji wa kesi za aina hiyo. Kesi hizo ni iliyofunguliwa na kada wa CCM Dr. Lucas Siame dhidi ya mbunge wa Momba kupitia CHADEMA David Silinde, kesi ya John Mwambigija wa CHADEMA dhidi ya mbunge wa Rungwe kwa tiketi ya CCM Sauli Amon, na shauri la Liberatus Mwang'ombe wa CHADEMA dhidi ya mbunge wa Mbarali Harun Piri Muhammad wa CCM. Kesi nyingine ni ya Fanuel Mkisi wa CHADEMA akipinga ushindi wa mbunge wa Vwawa kupitia CCM Japhet Hasunga, na shauri lililofunguliwa na Adam Zela wa CHADEMA dhidi ya mbunge wa Mbeya Vijijini kwa tiketi ya CCM Oranjeza. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.